Yangu na passport yangu iko tayari. Tarehe 28 mwezi wa 4 na ingia ndege, ninaruka kwenda Kuala Lumpur, naruka kwenda Malaysia, hata kama hakuna pesa. Unajua kilichofanyika baada ya hiyo ibada? Mtu mmoja mshirika alikuwa kwa hiyo ibada, akashikwa na Roho wa Mungu mateka, akaniletea 55,000. Akaniambia, wewe ndaga, wewe ndaga, ukirudi tutajua. Nikaenda, nikaruka ndege, nikaenda. Haleluya! Maneno ya vinywa vyetu. Huyu mama alikuwa kwa hiyo ibada. Nilisimama nikasema hata profile yangu iko Kuala Lumpur, iko Malaysia. Kwa hiyo naenda hata kama hakuna pesa. Na kile nilichoandika kikatendeka. Mtu mmoja, hawa wametoa less than 50, mtu mmoja akaniambia pesa ndio hizi, wewe enda. Na nikaenda na nikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba mauti na uzima huwa. Angalia hiyo statement, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Katika ulimi wetu kuna uwezo, kuna nguvu za uzima, za mafanikio. Jinenee mambo mazuri. Haleluya. Hata kama unakula kilo haziongezeki na wewe ungependa kuongezeka, simama kwa kioo, jiongeleshe, sema wewe sikia mwili, ukila ugali, ukila madio, ukila kimanga, wewe mwili kubali, ongezeka, ongeza kilo 5, jiongee, andika. Unajua kuna watu wanataka kuwa na mwili na wanakula na wanakula asubuhi saa 4, saa 8, saa 10 usiku na hawaongezeki. Jiongeleshe, ongelesha hiyo mwili. Hai jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaleta ushuhuda. Jamani, si mnaniona? Nilikuwa wa 1 GB, nilijiongelesha, nikaongelesha chakula ninayokunywa, nikaongelesha maji ninayokunywa. Sasa si mnaniona? Mimi ni ushuhuda ulio hai. Miaka 30 nimekuwa wa 1 GB, lakini kutoka mwaka jana nilijiongelesha. Si mnaniona? Yes. Mungu anaheshimu maneno ya vinywa vyetu na uamuzi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. There is power in our tongue. Methali 6:2. Methali 6:2. Jamani, masaa hayaturuhusu kabisa, na mimi sitaki kuwaweka kuliko vile ibada huwa inaisha. Methali 6:2, neno la Bwana linasema maneno haya. Linasema ya kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Tumetegwa. Mtego umewekwa kwa kile unachoongea. Mtego umewekwa kwa yale maneno unayoyatamka, unayoyaongea, na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Naomba mchana huu wa leo katika jina la Yesu, kila maneno ambayo ushaiongea na ukategwa kwayo na ukakamatwa, na hayo maneno yamekuwa yakikuwinda na yakikuandama na maroho na mashaitani na shetani akiandama hayo maneno kugandamiza, nasema kutoka ulimwengu wa roho, nguvu za maneno hayo zikafike kikomo. Ninazicancel na ninatangaza ya kwamba neema ya Mungu ikaweze kuwa juu ya maisha yako. Kila mahali ambao hakuna upenyo, kukawe na upenyo. Kila mlango ulioufunga kwa maneno ya kinywa chako, kuanzia siku hii ya leo na mchana huu wa leo, hiyo milango ya baraka ikafunguke na neema ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kwa maneno yetu tunakamatwa. Na mtu akikamatwa na mtego anahitaji mtu wa kumtoa hapo. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia katika maisha yetu, tumakinike ya kile ambacho tunachokiongea. Nikuoneshe kitu kingine katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tunapomalizia malizia 17 mstari wake wa 40, naomba tuweze kusoma kwa wakati wako wewe mwenyewe jisomee kuanzia 32, lakini mimi nataka tusome kuanzia mstari huo wa 40. Ni kuhusu mtumishi wa Bwana Mfalme Daudi kabla haja uchukua ufalme, wakati jemedari wa Wafilisti ambaye aliitwa Goliathi alipokuwa kwa siku karibia 40 alikuwa akijitokeza na wana wa Israeli na jeshi lake lote walikuwa wanakimbia na kuofu. Kisha huyu kijana Daudi akajitokeza na akasikia yale maneno na akachukua hatua. Akachukua hatua ya kuweza kwenda kupigana na Goliathi. Mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, na huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, yaani Mfilisti alipomuona Daudi hakuona mtu wa kupigana na yeye, ndio maana akatazama kule, akatazama huku, akatazama huku, akatazama huku, ni nani anayekuja kupigana na yeye? Alikuwa anatafuta mtu mwingine, wacha huyu kijana ambaye aliyekuwa anakuja na fimbo na mkoba wenye mawe matano. Na neno linasema ya kwamba akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mstari wa 43 Biblia inasema kwamba Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wacha nikwambie, mtu akikwambia maneno ambayo si mazuri usinyamaze, usikubali kunyamaza. Mahali ametupia hayo maneno, rudishia hapo hapo, usikubali kunyamaza. Siku moja tuliponunua ploti yetu ya kwanza na Mama Neema, palikuwa na mama ambaye hakuwa mzuri kulingana na historia yake. Hakuna mtu alikuwa wanaongeleshana. Akimwambia siku 7 ni siku 7, akimwambia zile siku amemwambia ni hivyo, inakuwa hivyo. So nikanunua plot ambaye alikuwa yeye nikiateka kwa miaka 15. Na nilipokuwa nimeleta wazee sasa inawekwa beacons na wanaangalia, akakuja karibu, akanisogelea, akaongea kwa ujasiri, akaongea maneno ya vitisho, akaniambia, wewe pasta, umenunua hii plot kwa sababu una uwezo wa kifedha. Mimi sikupewa nafasi hata kama niliangalia hii plot miaka 15, lakini sikia, mimi siko na shida na aliye kuuzia plot, nina shida na wewe. Kuanzia siku hii ya leo, sikia maneno haya. Hii plot hautajenga. Hii plot utaijenga ukifufua mume wangu Martin, umsimamishe, umtoe kaburini hivi awe hai, ndio utajenga hii plot. Na mimi naenda siku 7 narudi. Nikirudi nitakupandisha damu. Wacha unajiita pastor. Haleluya. Neno likaja ndani ya moyo wangu ya kwamba uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo na Kristo ndani ya Mungu. Kwa hiyo nikafungua kinywa changu nikamwambia Mungu, neno linasema ya kwamba uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako Mungu. Kwa hiyo huyu mama anapoenda siku 7 na kurudi, kama atanipandisha damu, mtu wa kwanza kupandishwa damu ni wewe Mungu, mtu wa pili kupandishwa damu ni Yesu, mimi ndiye nitakuwa wa mwisho wa tatu kupandishwa damu. Mama akaenda akarudi, si bado ninahubiri, lakini tulizika yeye. Kwa hiyo mtu asikutishe Bwana. Ai, tuna Mungu aliye hai, tuna uwezo ulio ndani yetu, mbingu ni pamoja nasi.
Hatuongei habari ya ufalme wa kuguswaguswa, wa kushikashika. Sisi ufalme wetu hauwezi kutetemeshwa. Mungu wetu ndiye mfalme wa wafalme. Mtu asikutishe. Hata kama anaruka na uteo, asikutishe. Asikutishe, aruke, akuwe ndege, akuwe nini, akuwe mjusi, hakuna kitu hawezi kufua dafu. Nothing. Yeye anaruka anaenda wapi? Anaenda wapi? Wachawi wote wanaenda mpaka hapa juu ya mbingu tu. Hapo ndio wametengeneza makao yetu, lakini makao yao. Lakini sisi tunaenda mpaka in the presence of God, mbele ya makerubi, mbele ya maserafi, mbele ya wenye uhai wanne, mbele ya wale wazee 24 ambao wanaangusha taji yao. Tunajipresent mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Na machozi yetu tukilia yanachukuliwa, yanawekwa katika chupa, tutayakuta huko. Sasa kama mchawi kako hapa hadi hapa tu, hapa mbingu zime kako hapo tu hapa. Si tunaenda mpaka in the presence of God. Yes. Na malaika hata wanatumwa. Saa nyingine malaika wanatumana. So mtu asiku, hata kama ametoka wapi? Hata kama anatoka Zanzibar, hata kama anatoka wapi, asikutishe. Kuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hakuna. Simu yangu imezima na hii Biblia kidogo ina maneno madogo. Nataka kusoma tu mahali ambapo tulikuwa tunasoma, na Bwana ataweza kutubariki. Samueli atumalizie kisha tuweze kuomba. Napenda simu inakuwaga ya haraka, akaka na maandiko kidogo. Na mnunue Biblia kubwa ya hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Samueli wa kwanza 17 tulikuwa tunasoma hapo, ndio nataka kwenda kusoma hapo, na Bwana ataweza kutubariki, ataweza kututenda wema. Ndipo tuko hapo 45. Asante kasisi. Ndipo Daudi akamwambia Mfilisti, wewe unajua unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. 46 inasema, siku hii ya leo, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Haleluya. Hayo ndiyo maneno ambayo wakati Mfilisti alipomlaani kwa miungu yake, kwa miungu ya Wafilisti, naye Daudi akaongea kwa kinywa chake, kwa sababu vinywa vyetu ni kalamu ya mwandishi stadi katika ulimwengu wa roho. Akaandika akasema, siku hii ya leo Bwana atakuua katika mkononi mwangu. Mungu atakuua katika mkono wangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongea yale maneno. Nataka nikwambie, hata ukisoma mpaka huko chini, kwa sababu nilikuwa nataka tusome mpaka chini, neno linasema ya kwamba wakati alipomkaribia akatoa jiwe moja laini akaliweka katika kombeo. Huyu Mfilisti anaitwa Goliath alikuwa na mavazi na magwanda ya kivita kila mahali, na upanga na ngao na nini na mkuki, lakini katika kipaji cha uso wake kuna kanafasi kalibaki, kwa sababu macho yaone na kitu cha namna hiyo. Neno linasema ya kwamba wakati Daudi alipoongea maneno haya, Mungu na Roho wa Mungu aliyachukua na mbingu zikafunguka, Na neema ikaachiliwa katika lile jiwe na katika ile kombeo. Jiwe lilienda straight kwenye paji la uso, likapenya, likaingia, akaanguka. Daudi akakimbia, akauchukua upanga, akakata kichwa, akakiinua. Jeshi la Wafilisti lilipoona wakakimbia, wakaingiwa na hofu, na neno linasema ya kwamba wakauawa. Siku hiyo, kama vile Daudi alikuwa amekiri kwa kinywa chake, majeshi, nyama za majeshi ya Wafilisti, ndege wakasherekea, wanyama wa mituni wakasherekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yetu yana nguvu za kufanya kazi. Maneno yako ni ya maana sana. Maneno yako ni ya maana sana, mpendwa. Maneno yako ni ya maana sana. Tumia maneno yako kufungua mbingu, kujiendeleza, kujinufaisha. Tumia maneno ya kinywa chako, hata kama hali zinakaa namna gani kabisa. Tumia maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia. Last season Ukambani watu wengi hawakuvuna kabisa, hawakuvuna. Hata majirani wote walionizunguka wengi hawakuvuna. Wacha hii season, last season. Lakini mimi nikienda shambani nilikuwa nainua mikono, naambia Mungu, haya mahindi nimepanda nitavuna. Na kushukuru kwa sababu mvua inakuja. Mvua inapita, inazunguka, inapita park, inakuja inapita hiyo eneo yangu kidogo, hivyo hivyo mahindi yanaendelea. Na nikavuna. Nilivuna. Hata kuna mama ambaye ni next na shamba langu alipanda mapema wiki mbili kabla sijapanda, akupata. Ni mimi nilikuwa namkatia mahindi mbichi, mimi namkatia. Na naambia Mungu asante, nitavuna. Nitavuna. Na nilivuna. Hii kukaukiwa, unaona unakaukiwa kila saa. Hebu angalia hiyo maneno ya kinywa chako. Huyu ni shahidi, kila asubuhi huwa nabariki kanisa, nabariki washirika, wazee, kina mama, nainua mikono, naambia Mungu, neno lako limesema utatupa riziki ya kila siku. Siku hii ya leo naomba patia wazee riziki yao ya kila siku, mkate wa kila siku. Hata nami nipe mkate wa kila siku. Hata kama hakuna, kama siku moja nilikosa petroli kabisa, mahali nilikuwa nataka kwenda mahali pa kama lita moja, nikakosa pesa kabisa nikiwa kwa nyumba. Lakini asubuhi morning glory naambia Mungu nipe riziki ya kila siku. Na nikiwa kwa nyumba niko hapo, nikasikia sauti ikiniambia toa, toa gari uende. Hai, nikashindwa sasa. Naenda wapi? Nilikuwa director wa shule nyingine academy nilikuwa nasimamia. Na ni mahali karibu kama less than 2 kilometers. Nikatoa gari tu, nikasema acha tu nitii hiyo sauti. Kwa mawazo yangu nikafikiria hiyo sauti ilikuwa inaniambia niende nikakope mafuta mahali wa gari ya shule inakunywa mafuta. Lakini nikatoka. Nikitoka kutoka kwangu kwa nyumba, hata hiyo gari haingeweza kufika, lakini niliendesha na ikaenda. Nikifika mahali kuna petrol station ya Total, na ndio niende mahali panaitwa Hola ambao watu tunakunywa mafuta. Nikiwa hapo upepo ukatoka from nowhere, mwingi wa kisulisuli. So nikageuza gari, nikaangalia Total kwa sababu ya upepo. Upepo ukavuma, ukapita. Ulipokuwa unapita ukiisha ile mwisho mwisho, kale ka upepo ka mwisho nikaona kameleta note ina roll na upepo ina roll, ikakuja ikakuja ikakuja, nikaona hii ni note ya Kenya. Ikapita hapa kwa dereva, ikakuja kwa co-driver. Nikashuka hapo hapo, nikageuka kwa co-driver, nikachukua ile pesa, nikarudi, nikaingia kwa petrol station, nikakunywa mafuta, nikaenda shuleni. That is the God we serve. Unajua ukisema hakuna itakuwa hakuna. Ukisema iko, kama haiko itakuja, kwa sababu mbingu itaamurisha. Daudi alisema hayo maneno. Jisomee mpaka 50 kwa sababu wakati wetu hautupatii nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno la Bwana tunapoenda kuomba katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wake wa 31 na 32. Yesu kabla ya kwenda msalabani aliongea na wanafunzi wake, akawaambia maneno haya, akawaambia usiku huu wa leo mtahuzunika, kwa sababu imeandikwa ya kwamba adui atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini nawaambia baada ya siku tatu nitafufuka kutoka kwa wafu na tutakutana Galilaya, mtaniona Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Kristo mwana wa Mungu akiwa Mungu yeye mwenyewe ilibidi akiri ya kwamba atauawa, na akiuawa atakaa katika kitovu cha nchi, ama atakaa katika uso wa nchi kwa siku tatu, na siku ya tatu atafufuka. Na akaambia wanafunzi wake, tutaonana Galilaya. Hata wale askari walisema, tulisikia ule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka. Yesu aliongea habari ya kufufuka kwake, na alikuwa ni Mungu. And those words, hakuna neno ambalo lilitindika. Maneno hayo yote yalitimia kama alivyosema. Walipoenda Galilaya walimkuta huko, akawaambia, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, enendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho, na kuwafundisha kushika yote niliyowaagiza. Yesu alisema watanishika, watanitesa, wataniua, lakini siku tatu, baada ya siku tatu mimi nitafufuka na nitakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Bwana akupe neema, Bwana akuwezeshe. Fungua tu kinywa chako mchana huu wa leo katika jina la Yesu. Hebu tu cancel neno lolote ambalo naweza kuwa tumeandika katika ulimwengu wa roho kinyume cha biashara zetu, kinyume cha waume zetu, kinyume cha wake zetu, kinyume cha watoto wetu, kinyume cha biashara zetu. Baba, katika jina la Yesu, mchana huu wa leo nakushukuru kwa sababu katika vinywa vyetu Bwana umeweka nguvu za mauti, umeweka nguvu Bwana za uzima, na unasema tutakula matunda yake. Mchana huu wa leo katika jina la Yesu, kila neno lilionenwa na watu kinyume cha maisha yetu, kila neno lilionenwa na watu kinyume Bwana cha biashara zetu, kila neno lilionenwa na watu kinyume cha kufanikiwa kwetu, maneno ya wachawi, maneno ya waganga, maneno ambayo ya watu walioinua madhabahu kinyume chetu, mchana huu leo, nguvu za maneno hayo kutoka ulimwengu wa roho ninatangaza ya kwamba hayana nguvu na hayana mamlaka. Nasema ya kwamba sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao wa kikuhani, sisi ni wabarikiwa, sisi ni majemedari, sisi ni uzao wa kufanikiwa, hatushindwi katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya huduma hii ya deliverance katika mji huu wa Taveta. Wacha ikaweze kuwa icon katika jina la Yesu. Watu wanapoongea, watu wanapofanya reference, wakafanya reference na kanisa hili, wanapofanya reference wakafanya reference na mchungaji wa hapa na viongozi wa hapa na kwaya ya hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, huduma hii ifanye kuwa nyota inayong'aa. Huduma hii ifanye kuwa nyumba iliyojengwa juu ya mlima katika jina la Yesu. Mataifa wakaone, wakaitane, wakaambiane, na twende katika nyumba hiyo ya Bwana ya Deliverance Church katika jina la Yesu. Wacha kanisa hili, makabila yote ambayo yako katika mji huu wa Taveta, hakuna kabila ambalo halitatajwa ndani ya kanisa hili, ndani ya huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na kulibariki jina lako kwa sababu ya yale ambayo Bwana umeongea nasi. Naomba ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu, ya kwamba yale tuliyoyaongea kwa kutokujua, Bwana, tukisema hatuna dhambi tunakufanya wewe kuwa mwongo, lakini tukitubu wewe ni mwaminifu kutusamehe, kututakasa na uasi wetu na uovu wetu na udhalimu wetu. Mchana huu wa leo tunatubu, tunakunyenyekea. Kila neno tuliloongea Lisilo la sawa ukatusamehe. Na Bwana, mchana huu wa leo neema mpya ikaweze kuonekana juu ya maisha yetu, tukaongee uzima, tukaongee mafanikio, tukaongee kustawi, tukaongee kuendelea. Nalibariki jina lako na kukuinua, kwa sababu Jehova umesikia na umetenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.